CRDB Bank Foundation imeingia makubaliano ya miaka 3 na Chemba ya Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC yenye lengo la kuwawezesha wanawake kupata mitaji kwa ajili ya biashara zao pamoja na kupata masoko ya ndani na nje ya nchi. Akizungumza baada ya kusainiwa kwa makubaliano hayo, mkurugenzi mtendaji wa CRDB Bank Foundation Bi Esther Mwambapa amesema makubaliano hayo ni sehemu ya mikakati ya taasisi hiyo ya kuwawezesha wanawake na vijana nchini.
Kwa kuwa hapa nimeona kwamba kwenye programu hizi tumepewa malengo kwamba tuweze kutoa mafunzo kwa wanawake 8,000 ili waweze kujua nafasi zilizoko katika masoko ya ndani, masoko ya kikanda na masoko ya kimataifa. Lakini pia tumeambiwa katika hiyo miaka 3 tuwawezeshe vijana na wanawake 50 waweze kupata haswa, yaani wale wengine tunawapa mafunzo, lakini hawa pia tuweze kuona kabisa wakiwa wamepata hizi fursa, na hilo tutalifanya. Kuhusu hii ambayo tunaita Bid for Success, sisi tunafurahi sana kwa sababu wanawake mainjinia ndio vinara wetu. Yaani ukiwaona wanawake kwenye science, maanake tunaambiwa huwa wote tunakimbia science. Kwa hiyo tukiwaona wanawake kwenye science, na sisi tunakazana sana ili wang'are waweze kutusimamia taswira yetu. Na kwenyewe tumeambiwa tufikie wanawake 1,400. Sisi tuko tayari Mwajuma kuwafikia hao, na wale ambao wanaingia kwenye soko la kidijitali ambao ni 2,000, na wao tuko tayari katika kuwasaidia. Kwa hiyo kwa kifupi, makubaliano ambayo tunaingia leo, tunategemea kwamba baada ya mwaka mmoja tukija hapa kusherehekea malengo ambayo tumepewa miaka 3, nafikiri tutakuwa tumeyatekeleza katika mwaka mmoja.
Ni kuhakikisha wanawake wanapata mitaji ya kwenye biashara. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunawaelimisha kupitia mafunzo, kupitia mentorship programs ambazo tunaendesha, lakini mwisho wa siku wanatakiwa wakuze biashara zao, na ili biashara zikue ni lazima waweze kupata mitaji ya kuexpand biashara zao, lakini pia kuboresha masuala mazima ya uzalishaji. Kwa hiyo tunakwenda kushirikiana na Trademark Africa. Eneo la kwanza ni katika kuwawezesha wanawake kupata mitaji waweze kuingia kwenye masoko ya ndani na masoko ya nje. Tuna programu ambayo inalenga kuwezesha wanawake kufanikiwa katika masoko ya ndani, kikanda, lakini pia na kimataifa. Kwa hiyo kwenye programu ile tumekuwa tukiona tunawezesha wanawake kupitia mafunzo, lakini inapokuja swala la mtaji linakuwa ni changamoto.